Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu, kuna namna ambayo tunawakaribisha wenzetu. Tunaweza kumkaribisha mtu kama mgeni rasmi, au tunaweza kumkaribisha mtu kama ndugu yetu. Na tatu, tunaweza kumkaribisha mtu kama rafiki. Tunapomkaribisha mgeni rasmi, tunajiandaa, na hata kama hali ya maisha ni ngumu, tunakopa huku na huko, tunaweka kila kitu tayari, halafu tunampokea na kuambia hata kama watoto hawana nguo tumeshawapeleka mbali kwa jirani, ili mgeni rasmi asije akaona matatizo yetu. Anakuja, tunampokea, tunampeleka kwa heshima kabisa, tunamkalisha sebuleni, mara nyingine tunamfungulia redio au kama ni runinga tunafungua na tunamwambia ndio, sahani zilizopo, vikombe na glasi, labda tumeomba kwa jirani ili asijue shida yetu. Lakini tunakaa kila kitu, ndio bwana, ndio bibi, safi. Ni kama vile tumemwalika rais au waziri fulani, alafu baadaye tunamwaga kwa heshima, hana habari na chochote cha kwetu cha ndani, ila ya nje nje aliyoona. Hatumuoneshi hata jiko letu, maana kule jikoni wanaweza wakaibuka mende na tutaona aibu, wala haoni la zaidi. Mwishoni anakwenda. Huyu ni mgeni rasmi, anakwenda akiwa na wazo kwamba nimekaribishwa vizuri, lakini kweli kwetu ni hasara zaidi kuliko faida. Kuna namna ya pili ya kumkaribisha mwenzetu. Labda huyu ni ndugu yako au ndugu yangu, mimi namkaribisha, yeye anajua hali yangu, anajua nilicho nacho, sina sababu ya kuenda kukopa huku na kule, wala sina sababu ya kuhangaika mno, hata kama putura za watoto wangu zimeraruka huko duniani huko, hamna neno, yeye ni ndugu, anajua. Tunaweza tukampokea huyu akaingia na jikoni kwetu, hata mende wakiibuka huku na huku si kitu. Anaweza akaenda hata kwenye bustani akaangalia kidogo kazi yetu, hatuna shida. Lakini baadaye tunapenda na yeye aende kwake, maana kuna ya nyumbani ambayo si lazima hata ndugu ayajue. Sawa, tunamwaga, tunafurahi, tuko pamoja na ndugu yetu, kuna kanafuu kidogo. Lakini kuna mgeni wa tatu. Huyu mgeni wa tatu ni rafiki. Rafiki yako akija, unavyomkaribisha ni tofauti sana. Huyu anaweza kwenda jikoni kusonga ugali pamoja nawe. Huyu anaingia tu hata sufuria anaosha. Huyu anaweza kwenda mpaka store kuangalia kwamba kuna kitu. Huko vijijini tunasema darini, unaweza kumpeleka mpaka darini, hamna shida, hata akijua una nini.
Mnazunguka, mnaongea. Unaweza ukamwambia na shida zako na jinsi ulivyoenda hata kwa mganga wa kienyeji jana jioni. Naweza mkaongea naye kwamba bwana, mambo yameniwia magumu, nimeenda bwana kwa fulani akaniambia nitoe kuku nyeusi, je, unaye? Vitu unaona rafiki, unamkaribisha rafiki ni tofauti sana. Unaweza ukamwambia, unaona hata nimevaa hivi, nilivyojifunga hivi, humo ndani nimefunga kinga bwana, we una yako? Sasa somo letu la leo linatueleza jinsi Mungu alivyo rafiki yetu na jinsi alivyokutana na Ibrahimu, na yule Ibrahimu alivyompokea kama rafiki. Ndugu yangu, umetoka nyumbani kwako ukaja kwa maadhimisho ya misa, umekuja kukutana na nani? Mgeni rasmi, ndugu yako, au umekuja kukutana na rafiki? Sema rafiki, maana huyu rafiki huyu ndiye ambaye alikuwa anatembea jioni. Ibrahimu akamwona, akamkaribisha, akamwambia jamani, ketini kidogo. Akatayarisha mambo haraka haraka, akamletea wale wageni. Ni Mungu mwenyewe anamwambia, najua shida yako, shida yako ni mtoto, na huna mtoto, una miaka sijui mingapi, lakini mwaka ujao nitakapokuja, Sara mkeo atakuwa amepakata mtoto. Yule mama aliposikia kule kwenye nyumba akacheka, akasema kwa kweli, mimi katika hali yangu mzee kiasi hicho nimeshakoma mambo hayo yote. Akaambiwa umecheka, ni Mungu anamwambia. Unaona rafiki, we kama ukikuta 50 ni wema utamaliza? Ambia hapana, kwa hao 30 50 hapana. Anaendelea bado, anamwambia je, wangepungua wakawa 45? Ambia hata hivyo. Anateremka mpaka anafika 10. Neno linalotufikia ni hili: Mungu rafiki yetu anaongea nasi, anaongea nawe. Umetoka nyumbani, familia yako ikoje? Ongea naye, atakusikiliza. Unaweza kunegotiate, hata unaweza kulobu, wanavyosema siku hizi kwa Kiingereza lobbying. You can negotiate and you can also lobby, kwamba bwana, japo hali yangu si unaona, nikienda mara nataka kunywa kapombe kidogo, nimekunywa mara 5 zaidi kuliko, nisamehe tu. Akwambia hiyo tayari, usiwe na shida, endelea, jikaze zaidi. Ongea naye, una shida gani? Una matatizo gani? Neno lake Mwenyezi Mungu linatuambia tumkaribishe Mungu kama rafiki. Halafu anatueleza kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda kiasi kwamba huyu rafiki yake ametamani kufanana naye. Ndiyo maana akamtuma mwanaye awe mwanadamu kama sisi, aonje maisha yetu, kuzaliwa na mwanamke toka kama sisi tunavyozaliwa, kuishi miezi 9 ndani ya tumbo la mama, kuzaliwa, kuonja hali yote ya kibinadamu. Huyu ni Mungu, amekuwa rafiki. Hawezi kuwa rafiki zaidi kuliko Pale ambapo amejifanya mtu, ndiye Yesu Kristo. Naye Kristo anakuja kwako na wewe unamwendea. Ndiyo neno tunalolisikia katika somo la pili. Yesu kama Paulo anavyoeleza, anajua kila kitu. Paulo anasema sisi binadamu, wewe na mimi, historia yetu ni kama kitabu kilichoandikwa. Kule ambapo maisha yetu yamekuwa ovyo, tukastahili kuhukumiwa, yameandikwa kama kesi ilivyoandikwa. Kumbe Yesu anaikamata historia yako, anakamata historia yangu, anakamata madhambi yetu yalivyoandikwa, ameichukua hivi. Kila kitu kimeandikwa hapa na kimewekwa kwenye faili. Sasa kwa sababu ni rafiki yetu, anataka kuiharibu ile kesi. Atachukua ile hati iliyoandikwa ambapo wewe umehukumiwa na mimi nimehukumiwa. Kama mmesikia vizuri somo la pili, anaichukua hati hiyo, anaenda nayo, anaichana chana, anaikongomea mlimani, anapoteza ushahidi wote. Kwa sababu anatupenda, anakufa pamoja nazo, na baadaye akifufuka, anafufuka mtu mpya, na sisi anatufanya kuwa watu wapya tusio na hatia yoyote. Huyu rafiki yetu Yesu Kristo amechukua hati ya hukumu yangu na yako. Na kama kweli Mwenyezi Mungu angeangalia hiyo hukumu ilivyoandikwa, hakuna hata mmoja wetu ambaye angepona. Lakini kwa kufa kwake sisi tumepona. Ndilo somo la pili, ndugu zangu, kwamba Kristo rafiki yetu tumpokee kwa sababu amemaliza hatia yote na hukumu yote inayotupasa. Sasa anakuwa rafiki yetu, unaweza kuongea naye kila kitu, hamna sababu ya kuogopa. Hata ni dhambi lile ambalo unafikiri halisamehewi, ujue ndugu yangu, hakuna dhambi inayomshangaza Yesu Kristo. Ongea naye, ndio ungamo hilo. Ati mwambie sasa, si unaona? Atakwambia achana na hiyo. Maana ndugu yangu, labda tu niseme moyo wetu ni kama kasanduku, kwa kweli ni kama ile tabernakulo. Unaona ile tabernakulo pale, moyo wetu ndivyo ulivyo. Humu ndani tumeficha mambo yetu, funguo unazo na spare ya funguo Yesu amekamata. Lakini kwa sababu anatupenda kama rafiki, hataki kutufanyia fujo, anangoja mpaka tumruhusu afungue, atusaidie. Mara nyingine inakuwa vigumu kuachia kitu ambacho umezoea. Mtu mwingine ana nyumba ndogo, kuiachia inakuwa ni matatizo. Mwingine lazima aishi kwenye rushwa, anasema hakuna njia, lazima ahonge, lazima afanye hiki.
Mwisho anaona anaongea na Yesu. Yesu anamwambia niruhusu, kwa sababu anakupenda Yesu kama rafiki na haingilii uhuru wako. Ni pale utakapomwambia chukua ufunguo wangu wa moyo wangu, atauchukua, anakwenda anafungua, alafu anaangalia pale pembeni, anaona kile ulichoficha pale au mimi nilichoficha, anasema Lebulu, na hii wala hajigombezi, anajua inaniumiza, anaiondoa, anaitupa nje, alafu nasikia, alafu anafungua tena hapa upande huu, ananiambia Lebulu, na hiki ulichoficha hapa ni nini? Usiogope. Anaondoa, ametupa huko. Basi unabaki na amani, anakujazia sasa yale yaliyo mazuri. Mwendee Yesu kama rafiki kabisa, wala usiogope. Na yeye mwenyewe amesema katika Injili ya Yohana sura ya 15, siwaiti watumishi bali rafiki. We ni rafiki wa Yesu? Asema kwa kweli, kama ni rafiki, mkabidhi na funguo za moyo wako, mwambie na huu wa kwangu na spare yote chukua. Ukiona kinachoniumiza ni hiki, fungua, ondoa. Yesu, ni dumu kuwa rafiki yako. Na ni hapo kwenye Injili utakapoona Yesu anasali. Tunafikiri Yesu anasali, wanafunzi walimwona anasali wakasema, tufundishe kusali. Lakini unafikiri Yesu anahitaji kweli kusali? Wengi tujiulize, na leo ndiyo hiyo wanafunzi walimwambia walipoona anasali, utufundishe kusali. Je, Yesu anahitaji? Tunaweza kusema hahitaji, kwa sababu sisi tumezoea kusali, kuomba, kuomba, kuomba tu. Kumbe sala yake Yesu Kristo ilikuwa hii, na ameitaja katika maandiko matakatifu: chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Sala yake ilikuwa kujitahidi kuishi mapenzi ya Baba yake. Full stop. Na mapenzi ya Baba yake ni haya: asimpoteze hata mmoja ambaye amempa, bali amwokoe na amfikishe mbinguni. Yesu alisali kutimiza mapenzi ya Baba yake na kutuombea sisi ili tufike kwake. Kwa hivyo sala anapofundisha sasa Baba yetu, ile ni ufupisho tu wa maisha yake. Sisi tuingie kwa hamu kabisa, tuweze kutambua, na ndiyo maana anasema nyinyi waovu kama mlivyo, ikiwa mnawapa watoto wenu vitu vyema. Maana mtoto akikuomba mkate hutampa jiwe, akikuomba samaki huwezi kumpa nyoka, akiomba yai hutampa nge. Ikiwa nyinyi mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, Baba yenu wa mbinguni, na amesema vizuri, hataacha kuwapa Roho Mtakatifu wale wampendao. Na ndugu, napenda hilo. Omba utapewa, Ukiomba glasi ya maji, badala ya kupewa glasi ya maji atakupatia chemchem nzima. Mimi nakwambia hivyo ndivyo tunavyopaswa kuangalia kwenye sala, kutimiza kusudio la Mungu katika maisha yetu, ili sisi nasi tuweze kuwasaidia wengine. Jua tunajia toka Julai hii mpaka Novemba kutoa mazao, matoleo yetu kwa ajili ya jimbo. Yumkini au labda mwingine ameshanungunika, tumechoka sisi kutoatoa hapa kila mwaka. Mwambie rafiki yako, unisamehe, maana sikujua kwamba wewe umejitoa kabisa kwa ajili yangu, na wewe kama rafiki yangu, na mimi napenda nijitoe kidogo, angalau kikombe cha chai tu, nione kwamba na mimi nimejibu urafiki wako. Hiyo tu. Na tunaelezwa vizuri, matoleo bila moyo radhi. Mtu akisikia anasukumwa, usitoe, hiyo ni kufuru, tena itakugeukia vibaya sana. Sema, Mungu we rafiki, japo unanipenda sikupendi, kuliko uoneshe kwamba unampenda. Kwa hivi tujiandae katika kumkaribisha Mungu wetu kama Ibrahimu na kumkaribisha Kristo kama rafiki ambaye amekuja na kufa ili sisi tupate kupona. E Mungu Baba wa mbingu na dunia, ndiwe uliyetuumba na hata umetuleta leo hapa tushiriki adhimisho hili la shukrani. Utujalie tuwe na moyo wa shukrani, tukupende kama rafiki, tuwasiliane nawe, tumpende mwanao Yesu Kristo kama rafiki na kuitikia mapenzi yake ambayo yanatekelezeka kwa njia ya kanisa lake. Tunaomba hayo kwa njia yako wewe Kristo, rafiki na Mwokozi wetu. Amen.